Nakumbuka jana nilipokuwa nazungumza mshikabu mic, mara nayumba, mara nafanya nini. Yaani tumepata sauti moja nzuri naitaka mimi, mtu anaielewa.
Natumia vikali.
Tusipate makosa kibao kwenye movie.
Natumia.
Kumbe ameanza kukuuzi toka mwanzo, nguo kakuuzi, unaenda kipande cha pili unatoka hapo mavazi aliyovaa tu amekuuzi. Simu yake anamalizia inakuuzi na maneno yake. Una react, sio mpaka uongee, nenda na simu lakini ukiwa umereact. Alafu wakati umereact huyu manake tafsiri yake anaanza kuzungumza. Maana kamaliza huyu anaanza kujibu, tafsiri yake ndio inatafuta conflict na kufungukia hapa. Kwa sababu huyu ana uwezo wa kumjibu kiwepesi, ni mdogo wake.
Jamani, tuendelee na muda. Mloko wa nje. Karibia na mimi sasa hivi. Mama, tunazidi kuchelewa, sisi ingekuwa imeshaisha. Action.
Mama, unajua muda wa maombi umebadilika. Baada ya saa 9 amesema saa 10.
Unaambia shogangu.
Kweli? Ndio. Utawahi kweli wewe?
Ah, huko kwa jana.
Nitawahi tu.
Ah, nakuja sasa hivi. Ah, sijaipishana na pesa wewe. Ah, poa. Mama, naomba utuambie ulichotuitia kwa haraka, maana napishana na pesa. Pesa.
Utadhani na biashara yoyote ya maana.
Mashemshemu
Kwa hiyo inatakiwa kibana vizuri.
ya Lingo na nani? Ah, sio mashemshemu nani? Ubaya.
Kwa hiyo hapa TV kuchomekea hapa
Mgojani na yule jamaa baba mwenye nyumba. Amemwambia bangi dawa sio. Ehe. Episode ya mwisho ndio nani tunaona kazi Bai ukifika pale maliza hiyo kesi mimi nainua.
ila ukitaka uwaya mzima
Alipofika sasa pale kwa akaniambia yani ubangi kama yako. Akaambia sasa hao ndo makaka sio maji nani nazi nani. Wakati kasimamishwa yule mtu.
Naona iendelee hata YouTube.
Ile pale
Yaani inatakiwa kae kama tai. Au si lazima iwepo. Unaweza pale sababu tena zinanoga.
simu lazima ikae kwa nyuma pale.
Huwa zinanoga mara moja.
Hata binadamu wenyewe sio watu wa kufikiwa. Steve, stand by. Jamani na shuti. Wote tuwe walinzi kwa kila mtu jamani. Huyu akitoka asije akatengeneza frame kubwa akaenda mbali.
Mama hivyo hivyo. Ni vichache sana, sio vya kusema watu walikuwa wanaosha watu wawili hapa.
Imeshaanza kwa. Action.
Mwanangu, vipi na kipindi leo? Saa 8. Mswahili vizuri kipindi. Mimi mwenyewe nataka niende huko sasa mara moja. Ujua ndio unaamka saa hizi mwanangu. Haya na haya mavazi. Mama bwana, mavazi naenda kukojoa.
Kwanza kidogo. Ganda hapo sekunde 3. Mama ingie. Mpokee mama, kujilishe kama hali kama uko sawa, lakini inaonekana uko sawa. Muangalie kwa aibu aibu kidogo.
Eh? Unacheka cheka nini? Cheki pala. Pala kama nani?
Mwanaume. Mwanaume mwenye hela. Kuna vijana kiuno. Mimi nataka mwenye hela mwanangu. Wewe na mwanaume wa ajabu ajabu. Mimi nampenda.
Unga.
Mimi nampenda yule. Yule mzinifu. Mimi ndo nikaipenda yani.
Pause cut. Mnachozungumzia nini? Eh? Analogwa kuwa na imani ya kidini. Okay, stand by action.
Unacheka?
Anacheka.
Wewe unacheka cheka nini? Eh?
Unacheka?
Unacheka cheka nini?
Samahani mama, sijui kama nisamehe mama. Nisamehe mama, sijui kama nitakukwaza.
Kwa hiyo unasema sikujua kama atakukwaza maana chizi. Eh? Asanteni sana jamani.
Imepika kwa
Behind the scene.
Kijana, inaonekana kuna binti unampenda, ila machoni mwako inaonyesha unampenda sana, lakini moyoni mwako inaonyesha unahitaji kumchezea yule binti. Nitakusaidia kwa kuwa umefika kwa mganga Ndabango, Mbui Ndabango, hakijawahi kushindikana kitu. Sawa sawa kijana, nitakusaidia usijali. Sawa kijana, swala lako linaonekana lina uzito. Huyo binti ambaye unampenda kazungukwa na nguvu kubwa sana ya Mungu, na kama tukileta masiara hili swala litatuletea matatizo kijana. Kwa hiyo ninachokuomba, unatakiwa uwe makini na nitakachokuelekeza.
Fariji dada yenu, sipendi na sitaki nisikie mnamnyanyapaa.
Pewe faraja huyo, anahitaji faraja.
Mwanangu, sikujua umerudi nyumbani, kaka kakupokea. Basi naomba tu mwanangu, kuwa na amani.
Atakuwa balozi mzuri.
Huko nyuma
Kwa twende mwangu. Yeye kuna sijui sogeni mumchezeshe mama piteni hapo kama.
Wapi?
Mama, unakumbuka maneno unaongea hapo hapo?
Mwenyekiti anacho.
Wanakibana ili baadaye wakipigia
Mwenyekiti anacho.
Jamaa wanabana wakapiga
Wewe walete kwanza, walete tu. Kitunguu kiko wapi?
Mwenyekiti anacho.
Mwenyekiti, lete kitunguu, lete kitunguu. Kitunguu ndo kila kitu kuliko hata jani la limao.
Hiyo mboga yenu mtapiga limao, kitunguu kikiisha hapa.
Hapa nimwambia udini hapa.
Hapa nilioa mama yenu.
Stand by.
Angalia mbele.
Angalia mbele.
Angalia mbele.
Haya, wanaingia hapa. Action.
Hao wamefika.
Acha uongo mama, umefumba macho bwana.
Hebu mwacha tulie kwanza kidogo.
Fumbua macho, fumbua macho, angalia mbele.
Macho yafunguka.
Fumbua macho mama.
Wewe fumbua kabisa hivi, angalia.
Fumbua, angalia mbele.
Fumbua hivyo, kazana hivyo fumbua. Tulia hivyo.
Fumbua upepo upige.
Mwanamke alikuwa kwa sikuzoeza mabao kwa kweli.
Ah, ameshaingia toka tu kadanganya.
Hii imekata kwa hiyo mimi na
Bado.
Uliruhusu.
Angalia mbele, yaani angalia mbele.
Yo,
Tuko location baba.
Mbona mwanzo nimeweka ikiwa ndio.
Eti.
Sikiliza sasa, unasikia?
Mhudumu yuko mbali. Bebefu.
Fungeni mlango wa chooni. Rudi nyuma mpaka chooni, angalia na waya chana.
Na mtu wenyewe umesharudishwa.
Umefungwa?
Kwa nje huko au nani huko yako kurudisha hivi?
Unatokea huko.
Wewe unatokea.
Ingieni chooni, ingieni chooni.
Unatoka huko.
Zima taa kwanza. Ingieni chooni.
Bwana tunapika gula dunia.
Fresh no.
Tunapika gula dunia.
Zima fresh.
Fresh.
Action! Mlango bwana wanaingia watu wako huko.
Jamani uko nje. Ndio kwa pressure. Bwana
Uko nje, action!
Pigie polisi. Weka na loudspeaker.
Naogopa.
Hili tatizo pigie. Shit. Chapu chapu.
Pokea basi. Pokea.
Halo?
Halo afande.
Halo?
Mwelekeze.
Ongea naye.
Ongea naye, ongea naye.
Halo afande.
Ndio.
Samahani.
Shida nini? Zungumza.
Unaongea na mhudumu wa gesti.
Guest ya wapi?
Mganga mimi.
Mbugamilo.
Halo?
Mwambie mganga.
Mbugami.
Halo?
Ndio afande. Unaongea na mhudumu wa gesti hapa Mbugami.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi hapo.
Ah, sawa.
Nakuja sasa hivi.
Kuja.
Tulia.
Amshi.